Sasa Baba na Mwana na Roho, nimeandikwa kitabuni. Sijui sasa Baba na Mwana na Roho, nimeandikwa kitabuni. Ni kweli nyumba yako ipo mtoto nzuri sana na yapendeza kupumzika. Ni kweli nyumba yako ipo mtoto nzuri sana na yapendeza kupumzika. Kama matendo yako mema, kama matendo yako mema. Uko kuna maziwa, uko kuna asali, magonjwa hayapatikani. Uko kuna maziwa, uko kuna asali, magonjwa hayapatikani. Ni kweli nyumba yako ipo mtoto nzuri sana na yapendeza. Ewe Mkristo, usimame katika zamu yako, mtumikie Mungu. Ewe Mkristo, usimame katika zamu yako, mtumikie Mungu. Usikate tamaa, Mungu yupo. Usikate tamaa, atakushindia. Usikate tamaa, Mungu yupo. Usikate tamaa, atakushindia. Dunia ni mengi nayo yanapita, jipe moyo. Ya dunia ni mengi nayo yanapita, jipe moyo, usikate tamaa, Mungu yupo, usikate tamaa, atakushindia. Usikate tamaa, Mungu yupo, usikate tamaa, atakushindia.
Sina alikufa mbaki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sina alikufa muda mrefu tulishazika mbaki kitu. Hata kama kidogo jivunie nacho. Hata kama na nguo moja sio ya polisi kujionyesha vizuri na peleka watu sasa, huyu kwa wana. Hata kama unayo 100 hiyo hiyo ndio ya kwako. Una namna. Fanya kwa ukarimu ili ukawa chanzo cha baraka kwa watu wengine. Kidogo ulicho nacho ni kikubwa mbele za Mungu na kwa watu wengine pia. Sasa kwamba labda mbona hii 100, mbona sio shilingi fulani? Hapana. Ni kubwa kwa sababu ukifanya ukitoa 100 mwingine 200 inakuwa 300, haikuwepo ndio inaungana hapo ndipo kusonga mbele kwenye hatua nyingine. Usijidharau, usiseme mimi sina, yani kwanza ni kwa mgeni huyu au vipi? Hapana. Fanya kwa ukarimu, fanya kwa nafasi yako, fanya bila kuchoka, fanya bila kuhimizwa, fanya kwa kupenda ili uimarike katika kwenye level ya uchumi wako ukawe vizuri, kwenye ndoa yako ukawe vizuri, kwenye watoto wako ukawe vizuri. Yaani kila sekta kwa ukarimu tu unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida usiishi kwa ukawaida ulioko kwenye maisha yako. Kataa hilo neno kwamba eti mimi tu wa kawaida, sio mimi wa hivi, mimi wa hivi. Hapana. Sema mimi ni wa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri udhaifu, kiri kuweza daima, ili hata unaposhindwa useme sana niishie sehemu fulani. Sasa kama unakuwa tu wewe kila kitu mimi hiki hapana, mimi kile hamna, mimi majengo mimi siendi, sasa nitaahidi nini? Hata kwa shida mbili walikuwa nazo, mtu akipata hela, si ndio hizo hizo ndio hela hizo. Ni hela au ni hela? Peleka viazi, peleka sijui kuna nini, wauze, wapate, maisha yasonge mbele. Usichoke kukarimu, kwa sababu kuna baadhi ya ukarimu malaika pasipo kujua. Huwezi kujua kama malaika wako kwa wakati huo ni yupi. Malaika wako ni kwa wakati huo ni nani? Hauwezi kujua. Kwa hiyo jifunze kuwa na ukarimu kwa wakati wote. Na wewe sasa unayekarimiwa, na wewe unayeona kwamba mtu fulani anakukarimu, useme oh basi basi, yaani useme kwamba basi basi kama kila kitu kwamba bila yeye mimi siwezi. Usikiri udhaifu, kiri kuweza daima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayekarimu usiache kukarimu, na wewe unayekarimiwa usiseme basi mimi bila yule ndio siwezi, ndio sitafika, ndio sitafanya nini. Na wewe unapojipanga.
Ishi maisha ya kawaida ambayo mwingine anajiuliza kama kweli huyu kwa kusali kwake na hiki yaani na hiki anapata today, kwa sababu gani? Yeye ni Mkristo, anajua nini maana ya utoaji. Kwa hiyo sio tu kusali sana fellowship, jumuiya, sijui wapi, ndo haitoshi hiyo tu. Karimu watu, yaani karimu watumishi wa Mungu, karimu wageni mbalimbali, watoto na kuwahifadhi kwenye nyumba yako ili ukabaki salama, ili ukabarikiwe zaidi kwenye malango yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi na kwenye ndoa yako daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya ukarimu ni nzuri na ni njema, tena inapendeza sana kwa watu wa Mungu kama sisi, mimi na wewe, kwa wakati huu, hasa inapofanywa kwa kupenda na kwa furaha pasipo kuigiza. Kwa hiyo tusichoke na katika kutenda mema, bali tutalipa tusipozimia moyo. Amen. Naomba tusimame.
Bwana ametoa kazi yake Bwana Yesu, tuifanye vema na silaha mkononi. Bwana ametoa kazi yake Bwana Yesu, tuifanye vema na silaha mkononi. Simama, simama, hiyo ni kazi ya Bwana. Simama, simama uende. Simama, simama, hiyo ni kazi ya Bwana. Simama, simama uende. Bwana ndiye, Bwana ndiye mchunga mwema, mchunga mwema. Bwana ndiye, Bwana ndiye mchunga mwema, mchunga mwema, mchunga mwema. Katoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake wote. Sasa ndugu, simama uende. Bwana ndiye, Bwana ndiye mchunga mwema, mchunga mwema. Bwana ndiye, Bwana ndiye mchunga mwema, mchunga mwema, mchunga mwema. Katoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake wote. Sasa ndugu, simama uende. Tumwimbie Bwana, yeye ni Mwokozi wetu. Tuifanye vema na silaha mkononi. Tumwimbie Bwana, yeye ni Mwokozi wetu. Tuifanye